News, Nairobi.
Na mtazamaji, tukiachana hayo, watu wawili wamefariki na wengine 12 kuachwa na majeraha makali kufuatia ajali ya barabarani ambayo ilitokea katika eneo la Ojolla katika barabara ya Kisumu kuelekea Busia mapema hii leo. Akithibitisha ajali hiyo, kamanda wa trafiki mkoa wa Nyanza Alan Mwangi amesema ajali hiyo ilitokea wakati gari la usafiri wa umma lilipogongwa na gari la binafsi ambalo lilikuwa likitoka Busia kuelekea Kisumu. Bramwell Bwire na taarifa zaidi.
Haya ndiyo mabaki ya magari yaliyoachwa baada ya ajali mbaya iliyosababisha vifo vya watu wawili na wengine 12 wakiwachwa wakiuguza majeraha mabaya. Kwa mujibu walioshuhudia ajali hiyo, gari aina ya Salon lilikuwa likitoka Busia likielekea Kisumu. Lilikuwa likijaribu kupita magari kadhaa eneo la Ojolla kabla ya kugongana na trela na kupoteza mwelekeo na hatimaye kugonga gari la abiria lililobingirika mara kadhaa.
Ilikuwa mlolongo wa gari nyingi, lakini ghafla kukatokea gari moja ndogo ikawa ina overlap, inataka kuovertake zile gari zingine zote, na yeye hangehepa kwa njia yoyote. Sasa yeye kama kawaida binadamu akashindwa, ataangusha gari ama atafanya nini, akapunguza mpaka hata akasimama. Sasa ile gari ndogo ilikuja ikamgonga, ilivyomgonga ikapoteza mwelekeo, ikarudi upande ule, ikawa inabingirika na ikaingia gari nyingine ndogo ya abiria matatu, akamgonga yule dereva wa matatu, na hiyo matatu pia ikabingiria ikaingia kwa mtaro.
Walikuwa wameumia mbaya, wengine wamevunjika kwa kiuno, wengine wamevunjika miguu miwili zote, wengine wamevunjika miguu zao zote na mikono zao. Hata kuna msichana mwingine mwenye tumetoa mwisho alikuwa ameumia mbaya, alikuwa ameketi kwa kiti yenye inafuatana na driver.
Wakaazi wenye ghadhabu wanaitaka serikali kukarabati upya sehemu ya kutoka daraja mbili hadi Kisian kwenye barabara ya Kisumu Busia ili kuepusha ajali za barabarani zinazotokea eneo hilo.
Sasa kenye ningeomba serikali kwa hii barabara yetu hii ni mteremko tena ni pana ndogo. Ningeomba serikali wajaribu wapanue hii barabara hata kama inaweza kuwa one way traffic, sababu kama ni two way traffic, sasa hizi magari ni mingi pamoja na trailer, haiwezekani, inasababisha ajali mingi. Kama gari ime lose control, wawezi kucontrol. Na kama wanaweza kupanua hii barabara na waweke kwa one way traffic, itatusaidia sana hata sisi kama wenye wanaendesha mabodaboda ama mapikipiki. Saa zingine tunarushwa hata kwa mtaro, hatuna wala la kufanya sababu barabara ni ndogo.
Bramwell Bwire, KTN News, Kisumu.
Mtazamaji, ni afueni kwa mbunge wa